Unampima mtu afya?
MRT zimesha expire sasa.
Mbona una kierere sana? Unataka ufanya kazi bora au?
Sasa zile mimi sizitumii zile ambazo zime expire.
Eh? Kwa hiyo hao wajawazito tumemwambia wapimie wajawazito. Wajawazito azurutini.
Situmii, situmii.
Kamwambia in charge huko, sio kanaambia nini? Ah, mdomo kama sungura tu hapa.
Nishakwambia wewe kwa sababu wewe ndo unalazimisha. Yaani wewe ndo unalazimisha.
Ha!
Eh? Kawapime kawapime wewe ambazo zimeisha.
Mwanaume alafu shobo, mwanaume gani wewe? Nini? Wewe ndio mtaalamu toka taasisi zimeanza.
Ih.
Ha? Nyo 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 nyo.
Achana nazo zishakufa.
Acha usipime. Ah. Wewe ndio una miongozo sana.
Kila mtu atumie taaluma yake kwa nafasi yake.
Kwani nani ambaye hajui miongozo? Ah, baba pita hivi. Pita hivi. Tuna taaluma.
Usilazimishe.
Ni taarifa kutokea mkoani Tabora kuhusu watumishi wawili wa kada ya afya ambao video clip yao ilisambaa mitandaoni wakitumia lugha zisizofaa wakati wakiwa eneo la kazi, na klipu hiyo ilifika maeneo mbalimbali ikiwemo kwa viongozi wakubwa ikiwemo mawaziri ambao walitoa taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko na namna ambavyo taarifa hiyo inafuatiliwa kwa karibu na watumishi wa sekta ya afya katika mkoa wa Tabora.
Mwaka huu serikali ya Samia hatutakuwa na msamaha na mtu yoyote ambaye anakwenda kinyume na miongozo na taratibu zilizowekwa na serikali za kuwahudumia wagonjwa. Leo kwa mfano nimeona klipu pale, yani kumpima malaria mgonjwa kwa kipimo ambacho kime expire. Mwenzie anamwambia hii ime expire, utajua mwenyewe majiji ya ovyo. Mwaka huu tutawajibishana. Na nimetoka kumwambia mganga mkuu wa serikali, nimeanza kuona ongezeko la uzembe, kutozingatia maadili, weledi na miongozo ya serikali kwa baadhi ya watumishi wa afya. Hatutamfumbia macho mtu. Tunataka tuwapate wachache, tuwaonyeshe mfano ili iwe mfano kwa wengine.
Wilaya ya Uyui ambako ndiko tukio hilo limetokea imetoa ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baada ya klipu hiyo kusambaa mitandaoni. Taarifa hiyo inasema halmashauri ya wilaya ya Uyui mkoani Tabora imewasimamisha kazi watumishi wawili wa kada ya afya baada ya kutumia lugha zisizofaa wakiwa katika eneo la kazi na kusambaza katika mitandao ya kijamii, jambo ambalo ni kinyume cha sheria za utumishi wa umma. Amezungumza kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Uyui Dr. Kija Maige ambaye amesema kuwa tukio hilo limetokea Januari 6 mwaka 2023 katika zahanati ya Ishilimulwa kata ya Bukumbi wilaya ya Uyui. Amewataja watumishi hao kuwa ni Rosi Shirima, muuguzi mkunga, na James Chuchu, mteknolojia wa maabara, ambao walikuwa wakibishana na kutoleana lugha zisizofaa kazini, hali iliyosababisha taharuki kwa umma. Amesema watumishi hao wamepumzishwa utekelezaji wa majukumu yao na utoaji wa huduma za afya ili kupisha uchunguzi kwa mujibu wa kanuni ya 37 ya kanuni za utumishi wa umma ya mwaka 2003.
Kutokana na taarifa iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii tarehe 6 Januari 2023 na kuzua taharuki kwa jamii ikiwahusisha watumishi wawili wa kada ya afya kutoka halmashauri ya wilaya ya Uyui wa zahanati ya Ishimulwa ambao ni Bi Rose Shirima na Bwana James Ketoko Chuchu. Mimi kaimu mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Uyui nawapumzisha kutekeleza majukumu yao ya utoaji wa huduma za afya ili kupisha uchunguzi kwa mujibu wa kanuni ya 37 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2001. Aidha, uchunguzi huo utashirikisha mabaraza yao ya taaluma na hatua zaidi zitafuata baada ya kukamilika kwa uchunguzi huo.
Ni kweli jana tarehe 6 nilipata simu kutoka kwa mtumishi mmojawapo wa kituo cha zahanati ya Ishimulwa akilalamika kupigiwa simu kwamba kuna taarifa zinasambaa mitandaoni zinazohusu kituo chao, na akanitumia ile clip na mimi nilivyoiona nikatumiwa pia na watu wengine. Klipu inaonyesha malumbano ya watu wawili ambao ni nesi, muuguzi mkunga pamoja na mteknolojia wa maabara wakibishana juu ya matumizi ya MRDT. Kwa hivyo niliwasiliana pia na mkurugenzi ambaye asubuhi aliweza kunielekeza nikiwa mimi pamoja na afisa utumishi kwenda kwenye zahanati hiyo ya Ishimulwa Kufuatilia na kuweza kufahamu nini kimetokea. Ni kweli tumefika eneo la zahanati husika, kadhalika tuliongozana na timu ya mkoa na tuliweza kufanya ufuatiliaji wa jambo lililotokea, na tulichobaini kwa haraka ni kwamba MRDT zilizokuwa zinaongelewa zina short expiry date ambayo inatakiwa iishe mwezi wa 4 tarehe 14, ambazo ndizo mkunga alikuwa anamwelekeza mtaalamu wa maabara azitumie. Na kwa kuwa mkunga ndio msimamizi wa store ya dawa, aliona ni vema hizo zikaanza kutoka kabla hawajaanza kutumia zenye long expiry date. Na maelekezo, makubaliano waliokuwa wamekaa baada ya kikao chao cha kituo ni kwamba ili ziweze kuisha haraka, kwa sababu mwezi wa 4 sio mbali, basi zitumike kwa wajawazito wa hudhurio la kwanza wanavyofika kliniki, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo zikitumika mara mbili mara tatu, mwezi wa 4 zitakuwa zimeshaisha kwenye store yao. Kwa hiyo ugomvi ulianzia hapo. Mtaalamu anataka zisitumike hizo, mkunga anasema zitumike hivyo. Kwa hiyo akashindwa kuelewana hapo, na mtaalamu wa maabara ndiye aliyechukua ile video na kuisambaza kwa baadhi ya watu na ikatokea kama ilivyotokea.